Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Alamul Huda, karibu tena kwa mara nyingine katika nguo yetu ya pili ya kipindi chetu ambacho tulikipa unwani au tulikipa jina linalokwenda kwa jina la haki za mwanamke katika Uislamu, na ulikuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase tukiwa na Sheikh Iddy Saidi Wambua katika studio zetu akijaribu kutufafanulia undani zaidi juu ya mada hii, na tuko naye tena Sheikh Iddy Saidi yule yule, tutaweza kuendelea naye kuweza kumalizia mada yetu. Sheikh Iddy, assalamu alaikum kwa mara nyingine, karibu tena katika hii nguo ya pili, tukiwa bado tuna mtazamo ule ule wa kutaka kuendelea kufahamu zaidi juu ya haki za mwanamke katika Uislamu, na tulikuwa tukijaribu kuelezea, ulikuwa ukijaribu kuelezea nadharia tofauti ambazo zilimtizama mwanamke katika zama mbili tofauti, zama ambazo zilipita kabla ya Uislamu, lakini na zama ambazo zilikuja baada ya Uislamu.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naam.
Na tuliishia kwenye kipengele ambacho tulikuwa tukitizama kwa uchache tu, tulikuwa tukitizama angalau hata mfano mmoja ambao ulikuwa ukionyesha katika mfano huo kwamba mwanamke anaweza kufika daraja kubwa kuliko mwanamke au kuliko mwanaume au anaweza kuwa daraja sawa na mwanaume. Nafikiri tungeanzia hapo kwanza.
Sawa sawa.
Sheikh, karibu sana.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam, ndugu Waislamu, niingie moja kwa moja kuelezea swali ambalo limeulizwa na swali ambalo lilikuwepo katika kipindi chetu cha kwanza. Ndugu Muislamu, kabla sijaashiria hii mifano ambayo inaashiria kwamba mwanamke anao uwezo au kuna uwezekano wa kuwa bora zaidi kuliko hata mwanaume, na mifano ipo tena imetajwa hadi kwenye Qur'ani.
Sawa sawa.
Taban, nitaje riwaya moja na hadithi moja pia ambayo imemtaja kabisa mwanamke kwamba ni mbora kuliko hata mwanaume. Taban, tukizungumzia kuliko hata mwanaume tunamtoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamtoa Ali bin Abi Talib na wale wanaume bora ambao wanatambulika katika Uislamu wetu. Lakini riwaya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad anasema wabora wa watoto wenu ni wanawake, ni mabinti. Hakusema ni wanaume, amesemaje? Ni wanawake, albanati, khairu auladikum banati.
Khairu auladikum albanat. Sawa sawa.
Lakini si hivyo tu. Sasa nitoe mifano ambayo itathibitisha hilo. Mfano wa kwanza anasema huyu mwanamke ambaye alishushwa, huyu mwanamke ambaye anaonekana sio bora. Mfano unasema mwanamke huyu alifikia marhala kubwa, taban baadhi yao
Sawa sawa.
alifikia marhala kubwa ya ukamilifu huyu mwanamke kuliko hata mwanaume. Ni nani huyo? Yani ni marhala kiasi ambacho kwamba mwanaume yoyote hajafikia katika hiyo sehemu aliyofikia huyo mwanamke. Anatoa mfano kama Maryam alayha salam,
Mama wa Nabiullahi Isa.
alifikia marhala kubwa kiasi ambacho kwamba hata kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala alimtolea mfano. Sio Maryam peke yake, wa Asia mke wa Firaun alifikia pia marhala kubwa ya ubora kuliko hata mwanamke, kiasi ambacho kwamba Said Hussein Haidar anasema kiasi ambacho kwamba hata hawa wanaume wanawafuata wao kuwaiga nyendo zao. Anasemaje? Anasema yaktaduna wa yataasuna bihima. Umeona, kiasi ambacho kwamba hata wanaume pia wanachukua mafunzo na wanaangalia wao kama ni viongozi jinsi marhala ambayo wamefikia. Lakini sio hao tu, anasema wengine waka Fatima Zahra, mtoto wa Bwana Mtume Muhammad, alifikia marhala kubwa. Mwingine anasema Khadija mke wa Bwana Mtume Muhammad pamoja na Zainab alayha salam walifikia marhala kubwa mno kiasi ambacho kwamba watu wote wanawafanyaje? Wanawaiga na wanafata nyendo zao. Lakini nisome pia riwaya moja nzuri tu ambayo ni hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad ambayo inalithibitisha hilo. Mwanaume hawezi kutimiza nusu ya dini kama hajamuoa mwanamke.
Kama hajaingia kwenye ndoa. Maana ya kuingia kwenye ndoa ni nini? Kuwa na mwanamke. Kwa nini huo ubora usiufikie au nusu ya dini usiifikie ukiwa peke yako? Kwa nini? Bwana Mtume Muhammad anasemaje? Waman tazawaja ahraza nisfa dinihi, mwenye kuoa anatimiza nusu ya dini. Hawezi akaitimiza nusu ya dini hali ya kuwa yuko peke yake. Kwa ni miongoni mwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad ambayo anathibitisha kwamba mwanamke ana uwezo wa kufikia sehemu kubwa ya ubora kuliko hata mwanaume.
Nafikiri hili limekaa vizuri kwa upande mmoja. Tuendelee kuzitizama nadharia sasa ambazo tumeshatizama nadharia ambazo zilikuwa kabla ya Uislamu.
Naam.
Hebu tuzitizame na nadharia ambazo zilikuwa zina mtizamo mzuri, lakini yani zipo katika Uislamu, ziko katika zama ambazo Uislamu umekuja, nikiwa na maana katika zama za Uislamu. Na nafikiri kulikuwa na nadharia tofauti tofauti ukiachana na nadharia ya Uislamu wenyewe kama Uislamu. Lakini je, jamii nyingine katika zama hizi, hebu tuitizame hii jamii katika zama hizi imemtizamaje mwanamke kabla hatujaingia kwenye kumtizama mwanamke katika Uislamu. Nafikiri ungetueleza kwanza katika hilo.
Taban, nadhani mwanzo ili pia tumeligusia kwamba mitazamo ile ya mwanzo ambayo tumeitaja ndiyo mitazamo ile ile ambayo imechukuliwa ikaletwa sasa hivi kwa mfumo mwingine. Tukatoa mfano. Lakini si hivyo tu, kuna viongozi miongoni mwa viongozi wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Niliwahi kumsikia akiojiwa akisema hivi kwamba mimi binafsi siwezi kufanya kitu chochote kile ndani ya nyumba zaidi ya nani?
Ya mwanamke.
Zaidi ya mwanamke. Anamaanisha nini? Kwamba hata makazi kazi yote ndani ya nyumba, kila kitu kinachohusiana na kazi ni cha mwanamke. Si hivyo tu, kuna baadhi ya makabila hapa kwetu Tanzania ni aibu kuonekana wewe mwanaume unamsaidia nani? Unamsaidia mkeo. Kwa hiyo ni nadharia zile zile ambazo zipo kwamba mwanamke yeye ameumbwa kwa sababu gani? Nadharia tuliyoitaja khidmatur rijal au khidmatur rajuli,
Nafikiri ni kama chombo tu ambacho
ambacho kinatumika kwa sababu ya wanaume.
sababu ya kustarehesha mwanamke.
Ndio chombo hicho hicho. Na si hivyo tu, nitoe mifano mingine.
Sawa.
Mifano ambayo ipo sasa hivi, ukitembea sasa hivi au ukiangalia sasa hivi ulimwengu wote sasa hivi, mashallah, dunia ipo mkononi, simu zipo sasa hivi, mambo yote sasa hivi mambo yako wazi. Sasa hivi ukiangalia mwanamke katika sehemu hizi za kustarehe, taban kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke ndiyo kitu cha kwanza au ndiyo mtu wa kwanza aliyowekwa kumstarehesha mwanaume, taban kwa njia ya maasi. Ni nadharia zile zile, ni zile zile za mwanzo ndio zinatumika, lakini Uislamu la, Uislamu hauko hivyo. Nadhani swali letu la mwanzo sasa hapa jawabu ndio linakuja limepatikana kuhusiana na riwaya kwamba Uislamu unamtazamaje mwanamke, ndio unamtazama kwa njia ambazo tumezitaja kwamba ana uwezo wa kufika marhala kubwa kuliko hata mwanaume.
Sasa.
Si hivyo tu, bali Uislamu nadharia yake umemchukua mwanamume na ukamchukua mwanamke ukamweka sawa sawa, hakuna mbora kati ya mwanamke na mwanaume kwa uthibitisho wa aya. Maana Muislamu anaweza akasema kwa nini Sheikh aongea hivi, ampata wapi? Qur'ani kitabu kitukufu ndio kinasema hivi. Kinasemaje? Taban tuingie moja kwa moja sasa katika aya, maana alikuwa sitaki kuingia hii darasa la kuzitaja hizi aya, tuje tuzitaje peke yake hizi aya.
Na nafikiri kidogo Shekhe hapa ungeliweka sawa kwa ufupisho tu, kwa sababu muda umetutupa mkono, na ungeliweka sawa kwa ufupisho ili tuweze kuliendelea hili swali letu kwa kipindi ambacho kijacho.
Naam, naam. Naam, naam.
Kwa khulasa tu, labda tuko kwenye kumtizama mwanamke, na tunazo taasisi nyingi sana ambazo zinasimamia haki ya mwanamke.
Naam, naam.
Labda hizi taasisi ambazo zinadai zinasimamia haki ya mwanamke ambazo ndo zimegawa huu sawa sasa hivi, haki sawa kwa mwanamke na mwanaume. Mimi nilitaka kidogo nitizame hapa na Uislamu, tunaposema kwamba mwanamke na mwanaume daraja lao ni wote sawa, inatizama kama ambavyo zinatizama hizi taasisi kwamba mwanamke na mwanaume daraja lao ni sawa kwa mtizamo ule wa hizi taasisi ambazo hazina mlengo wa Kiislamu, au Uislamu una mtizamo wake tofauti kwenye kuweka haki sawa baina ya mwanamke na mwanaume.
Taban ndio alikuwa pale nataka kujibu kupitia aya ya Qur'ani.
Yani aya ya Qur'an nadhani ingetufafanulia zaidi. Sisi hatuangalii taasisi.
Sasa.
Uislamu unaendana na Qur'ani. Qur'ani inasemaje?
Sasa.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kwa hivyo hapa utofauti unakuja hapa. Uislamu unatuambia hivi na Qur'ani inatuambia hivi kwamba mbora wenu nyinyi watu, ayuhannasu, enyi watu, yani wanaume pamoja na wanawake, inna akramakum indallahi atqakum, attaqwa.
Na mwanao. Sawa sawa. Atqakum.
Kwa hivyo ucha Mungu ndio unatofautisha sasa hapa. Sasa mwanamke akiwa mcha Mungu anakuwa ni bora kuliko hata nani? Kuliko hata mwanaume. Mwanaume akiwa mcha Mungu anakuwa ni bora kuliko hata mwanamke. Kwa hivyo aya inatuambia utofauti wenu nyinyi unapatikana hapa na ubora wenu unapatikana hapa, sio sehemu nyingine zaidi ya Qur'ani tukufu ambayo imetufafanulia hapa.
Na nafikiri Qur'ani imetuweka sawa hapa. Natija ya mwisho ni kwamba ubora wa mtu si katika maumbile, kumbe ubora wa mwanamke na mwanaume unapatikana katika kumcha Mwenyezi Mungu, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Sio katika maumbile.
Nafikiri Sheikh hili limekaa sawa. Sasa kutokana na muda umetutupa mkono, nafikiri tuondoke na nukta hii, lakini tuiweke, tuihifadhi ili tuje kuendelea nayo katika vipindi ambavyo vinakuja siku zinazokuja usoni.
Naam, naam. Sawa sawa.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapa tunakuwa tumefika tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo, lakini kumbuka kwamba hii mada ni ya mwendelezo. Hivyo mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine tofauti ambavyo vitakujia kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Alamul Huda. Na kufikia hapa tunakuwa hatuna la ziada. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.